Lakini hiyo maneno umeniambia nitafanya. Sawa sawa. Lakini siku nyingine hapana potea njia. Hapana kwenda kuzimia, wewe ni mzee ya maana. Sasa kutoka hapo tumemsamehea. Tumemsamehea, nitamsaidia. Amenieleza maneno, nitafanya vile ameniambia. Simekubaliana? Sasa nikimalizia niseme, nyinyi mlichagua Rais William Ruto, mlimchagua mkumchagua? Mlimaliza kilo ngapi? Na niliona ako na kilo mingi kiasi. So mjue ni ya kilo ngapi mheshimiwa, ukija Nairobi nitanunua wheelchair aletewe, si ndio? Lakini ng'ombe nitapanga kabla sijaondoka. Ndio akigojea wheelchair aanze kuangalia ng'ombe, si ndio? Atafutiwe moja inakamuliwa na ingine ndama, si ndio? Ndio aanze na maziwa akiendelea mbele. Hii mzee mwingine anaitwa Koyagi, yako wapi? Koyogi. Sasa wewe hiyo maneno umesema nimekubali, lakini wewe si wewe ulikuwa umeenda kwa Azimio wewe. Sasa wewe ni mzee, ulikuwa unafanya nini huko wewe? Ulikuwa umepotea. Tumsamehe. Huyu mzee na ni mzee ya maana, alikuwa anaenda kufanya nini kwa Azimio? Hata ile siku rais alikuja hapa, hao wazee wakamtemea mate. Huyu mzee ndiye alienda kupinga. Si ndio? Wewe tulia wewe sasa. Hapana, hapana, nimeona watu wengi sana leo. Kwani nikija next time nitaona akina nani? Si mnataka nikuje tena? Si lazima tubakishe ile watu nitaona. So nasema ile siku rais alikuja hapa wazee wakamtemea mate. Huyu mzee ndio tuliona kwa gazeti akipinga. Sasa wewe ukuwe mtu mzuri, uokoke. Ulikuwa Saul, sasa ukuwe Paul. Na ukae na watalai wengine kuunga serikali mkono. Wangapi wanasema aunge serikali mkono? Lakini hiyo maneno umeniambia nitafanya. Sawa sawa. Lakini siku nyingine hapana potea njia. Hapana kwenda kuzimia, wewe ni mzee ya maana. Sasa kutoka hapo tumemsamehea. Tumemsamehea, nitamsaidia. Amenieleza maneno, nitafanya vile ameniambia. Simekubaliana? Sasa nikimalizia niseme, nyinyi mlichagua Rais William Ruto, mlimchagua mkumchagua? Mlimaliza kazi yenu. Kazi yenu mlimaliza. Hii ya yeye kusumbuliwa na ile watu na nani, hiyo muachie mimi. Hiyo mniwachie. Kazi ya kuchunga rais mimi niko hapo. Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House, nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia, hakuna pahali wanaweza pitia. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti kwa ile maombi mlitupatia, kwa zile kura mlitupatia, tulishukuru sana na tutalete maendeleo katika eneo hili. Tumekubaliana? Mungetaka nimsalimie rais nikirudi Nairobi? Nimsalimie? Nitamsalimia. Pia kulikuwa na ile kikundi ya youth. Hiyo mnako na program gani wao vijana ya youth? What program do you have? Ile kikundi ya youth ilikuwa pale. Mko na mradi gani? Kuja kuja wewe kijana. Come, come, come young man. Ndio hii. Ndio hii Kenya Youth Organization. Kaptel Kapuyo Ward.
I think this is what they want. I think this is what they want. Project proposals.
Oh, mnataka hii maneno? Sawa. Hiyo ni sawa. Mmejipanga, mko kikundi ya watu ngapi?
We are six in number.
60.
Six, yes.
6. Watu ngapi?
This is an organization. We have executive members, five members, one manager, treasurer, one trustee. We have secretary.
And members wangapi?
The executive members are 60 in number, and then we have youth organization, youth.
Yes.
We are under KYO as executive members governing the youth organization.
What is the membership? How many members?
100 members.
Yeah?
100 members.
100 members. Haya, nitapatia nyinyi 300,000 muanze hiyo project. Ndio na nyinyi mujiunge na mukue muende pale mbele. Tumekubaliana? So nimeshukuru sana watu ya Talai, viongozi nimeshukuru sana.
Kwa kunikaribisha, na hayo maneno yote tumesema tutatimiza, tutafuatilia na nitakuja kurudi tena kuja kukaa na nyinyi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Namba yangu ni 0794 93 16 50. Ni 0794 93 16 50.